Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tunakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Somo letu linaitwa Siri ya Ushindi Ndani mwa Maombi na Sadaka. Siri ya maombi ama nguvu iliyomo katika maombi na sadaka. Kwenye kitabu chetu tufungue sura ile ya 12. Kwenye kitabu chako fungua ukurasa wa 12. Andiko letu la utangulizi leo linatoka Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Itasomwa sambamba na Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa 16. Biblia inasema Luka 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwepo na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, hataiona imani duniani? Twende Ayubu 42 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Mimi nitasoma kwa uchache tu. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana akasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mstari wa 5, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Mstari wa 7, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka za kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi, kwa kuwa nitamulizia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani nyinyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi na Bildadi Mshuhi, Sofari mwana Maathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Watu wote tuseme amina. Inua mikono juu. Baba Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeweza kufanya mambo yote. Na Baba, tulikuwa tumekusikia habari zako, leo tunataka tukuone ndani ya taifa hili, tukuone ndani ya familia zetu, tukuone Baba unayeponya, ukituponya kwa udhahiri katika maisha yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya heshima. Yako mambo kadha wa kadha nimeandika hapo kwenye kitabu chako ambayo leo tutayapitia ndani mwa maombi haya. Nimeandika pointi nikasema, ukitaka kumuona Mungu aliye hai katika maisha yako, zingatia kweli zifuatazo. Lakini kabla sijaenda kwenye kweli zifuatazo, yako mambo ya msingi ambayo sisi kama kanisa yatupasa tuyazingatie. Bwana anasema imewapasa kumuomba Mungu, imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Yesu akawaambia imewapasa kumuomba Mungu, sio kwa muda fulani. Bwana anasema siku zote. Kwa kama unataka Bwana aonekane kwenye maisha yako, jenga nidhamu ya kumuomba Mungu siku zote za maisha yako. Namba 2, Yesu anasema ukitaka umuone kwenye maisha yako, usikate tamaa. Usikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Haya maneno Bwana Yesu aliyasema akiliangalia kanisa. Watu wanakata tamaa, watu wanakatishwa tamaa, watu wanachoka. Lakini Bwana anasema, wanangu, imewapasa kuniomba siku zote, wala msikate tamaa. Kipindi hiki tulicho nacho, watu wengi wamekata tamaa. Taarifa mbaya za magonjwa na misiba vimechukua nafasi ya Mungu mioyoni mwa watu. Bwana anasema Yoshua 1:5, hata kuwepo mtu yoyote atakayesimama mbele zako.
Leo korona amesimama mbele yetu. Leo mabaya yamesimama mbele yetu. Leo magonjwa yanasimama mbele yetu. Bwana anasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Bwana anaeleza waziwazi, lakini nyinyi, lakini kwenu nyinyi wenye kulicha jina langu. Bwana anakutofautisha na wale, anasema lakini kwenu nyinyi, kuna wao, kuna sisi. Wewe baba, wewe mama, Bwana anasema lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki litawazukia, jua la haki litawazukia, lenye kuponya, lenye kuponya, lenye kuponya katika mbawa zake. Anayeamini aseme amina. Jua la haki likuzukie. Wakati watu wanakata tamaa, wameacha maombi, wamehamia kwenye nyungu, Bwana anasema lakini nyinyi watu wangu, nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki litawazukia, litakuzukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Pokea uponyaji kanisa kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, Yesu anasema, je, Bwana hatawapa mahitaji yao, majibu yao wale watu wanaomlilia mchana na usiku? Injili ya Luka 18 mstari wa 7. Maana yake ukitaka Bwana akujibu, lazima umlilie Bwana mchana na usiku. Je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Haki yako ya kuponywa, kulindwa, kutunzwa na Mungu utaipata ndani mwa maombi, sio nje ya maombi. Tumeweka maombi ya siku 40 haya. Tunakamata na kupambana na roho ya mauti na kuzimu. Tunapambana na roho ya vifo na majanga ndani ya maisha yetu. Lazima kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni tuling'oe. Mathayo 15:13. Bwana Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, pando la magonjwa lazima ling'olewe, pando la mauti lazima ling'olewe, pando la vifo na mabaya yote lazima ling'olewe, lisikae katikati yetu kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, tunapoomba, omba jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake, ndilo likutuzukie, lituponye kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu anasema, je, atakaporudi mwana wa Adamu hataikuta imani duniani? Injili ya Luka 18 mstari wa 9. Wana wa Mungu, kanisa, tulikabidhiwa imani yetu pale msalabani kwenye maumivu. Yesu analia, anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Saa ya maumivu, saa ya kilio, saa ya maombolezo. Je, wanadamu watabaki na imani? Kipindi hiki imani za wengi zitapepetwa kama vile mtu hapepetavyo ngano. Wengi wataiacha imani kwa hofu ya kifo. Wengi wataacha kusali kwa hofu ya kifo, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Je, atakaporudi mwana wa Adamu, usifanye Biblia usomi, soma Luka 18:9 na weka muhtasari wa mambo haya. Kwa nini Yesu haulize swali hili? Alijua majira yaja, wakati imani zetu zitakapopimwa, imani zetu zitakapotikiswa, imani zetu zitakapochekechwa. Je, atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Watu wameacha maombi, wamehamia kwenye nyungu. Je, mwana wa Adamu atakaporudi saa na majira usiyozani, je, hataikuta imani kwako? Linda sana moyo wako. Narudia tena, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana ukimwacha naye atakuacha. Bwana ukimkaribia naye atakukaribia. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mama, baba, taifa letu la Tanzania, kama tunataka tumuone Mungu, yeye anasema Isaya 55:6, mtafuteni Bwana, muombeni Bwana maadamu anapatikana. Ukinyamaza wafa, ukikata tamaa wafa, ukichoka utazikwa mchana peupe. Mimi nafundisha imani. Wakati wa majaribu, wakati wa mapito, wakati wa misukasuko, wakati wa korona, je, Bwana hataikuta imani yetu? Bwana anasema mtafute maadamu yeye anapatikana. Mwiteni Mungu maadamu yeye yu karibu. Unaweza ukaona kipindi cha mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia misukasuko. Kisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10.
Inaeleza habari ya mapito ya Ayubu na habari ya imani ya Ayubu. Biblia inaeleza habari za mtu huyu, yeye aliyekuwa mchaji wa Mungu na kujiepusha na maovu. Lakini siku moja ikatukia mambo mabaya yakaingia kwenye familia yake. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 6. Ikawa siku moja wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao. Leo katikati yetu yuko shetani anaitwa korona. Hali si njema sana, lakini tutaishinda kwa sababu tunaye Bwana wa vita katikati yetu. Biblia inasema watoto wa Ayubu wakafa. Watoto hawa walipokufa 10, wakafa kwa siku moja, watoto 10. Leo tunao marafiki zetu, leo tunao watumishi wa Mungu mbalimbali wamekufa. Je, tuache kuomba kwa sababu amekufa? Tuache kufunga kwa sababu amekufa? La hasha, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Biblia inasema mwisho wa hayo yote, mtumishi wa Mungu Ayubu akapiga magoti akamwambia, Baba, nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi uchi. Bwana ulitoa, Bwana umetoa, jina lako libarikiwe. Hapa duniani tunapita, usiwe mfia viazi, bali uwe mfia imani. Imani yetu. Yesu anasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani duniani? Wanajua watu watayumba, watu wataacha imani, watu watarudi nyuma, watu watakata tamaa, kwa sababu mambo ya kukatisha tamaa yapo katikati yetu. Usikate tamaa. Biblia inaeleza waziwazi, Ayubu akaendelea kumtumainia Mungu. Ayubu naye akapigwa na magonjwa. Rafiki zake Ayubu waliokuwa wanasali naye wakaja wakamwambia, acha kuomba, kufuru Mungu ufe. Kuna watu watakwambia acha kwenda kwenye ibada, acha kufunga na kuomba, kufuru Mungu ufe. Shetani anafahamu kanisa likiacha ibada, kanisa likiacha maombi limekufa. Watatumika watu kama akina Elifazi, kama akina Sofari, kama akina Mtemani mwanamafi. Watakwambia acha kuomba, acha ibada, kufuru Mungu ufe. Rafiki zake Ayubu hawa wanamshawishi. Ayubu 19:25, 27 anawajibu. Anasema, mimi najua mtetezi wetu, mtetezi wangu yu hai. Ayubu anawajibu hawa wanaokuambia stay home. Anasema mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Kanisa, nataka niwatie moyo, Bwana atasimama. Bwana atasimama. Bwana atasimama. Ndani ya taifa hili tutaokolewa na mabaya yote. Vaa barakoa, nawa mikono, Mungu atasimama.
Baba, mama, kama unataka kumuona Bwana, acha mbwembwe za kibinadamu, rudi magotini. Omba asubuhi, omba jioni, omba adhuhuri, muite Bwana maadamu anasikia. Lakini leo kaleta mambo ya kitoto, ya kina Sofari, ya kina Mtemani, ya kina Muamafi, wanakwambia usisali kwa sababu kuna korona. Sio wa kwanza hao wachungaji, sio wa kwanza hao maaskofu. Lazima wenye imani mlioitwa kwa jina la Bwana, jua la haki, nasema jua la haki liwazukie, lenye kuponya katika mbawa zake. Taabu ya Ayubu ilihubiriwa, mapito ya Ayubu yalihubiriwa, lakini hayakumuondoa kwenye imani. Kanisa lilianza kwa maombi ya siku 40, Injili ya Luka sura ya 4. Kanisa likadumu kwenye maombi, Injili ya Luka sura ya 6. Kanisa likamalizia ushindi wake kwenye maombi, Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 42. Yesu alianza na maombi, hakuanza na wafasi. Alianza na maombi siku ya 40. Akafunga mchana na usiku. Alipotoka kwenye mlima ule, shetani akamjaribu akamshinda. Yesu akamshinda shetani, akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Mama, hautaishi kwa maneno ya watu, bali kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Maisha ya Yesu kila wakati alikuwa akienda mlimani kuomba. Uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Yesu hakuacha maombi. Hata wakati wanamtafuta ili wamuue, hawakumkuta kijiweni, hawakumkuta nyumbani, walimkuta kwenye mlima wa maombi, mlima wa Mizeituni. Wewe unayeogopa kifo, unakaa nyumbani, hauendi kwenye ibada, hauendi kwenye maombi, unamfata nani? Yesu anaomba kabla ya kubeba msalaba. Anaomba, anamwambia Baba, naomba unisaidie kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Bwana akatuma malaika kwenye mlima wa maombi, kwenye mlima wa Mizeituni. Malaika akamtia Yesu nguvu. Baada ya kutoka kwenye yale maombi, anamaliza, anainua macho, watu wenye mapanga na mikuki wamesimama. Tunaweza tukaa kwenye maombi, tunapotoka kwenye maombi tunakabiliana na watu wenye mapanga na mikuki, tunakabiliana na taarifa za misiba, tunakabiliana na taarifa za magonjwa. Hiyo haituondolei imani yetu. Kuna watu wamefundishwa imani upande mmoja. Soma Biblia vizuri. Imani ina ncha mbili. Bwana anasema Mhubiri 3, kwa kila jambo kuna majira yake. Soma Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, na weka muhtasari wa somo. Yako mambo lazima uyajue. Kwa kila jambo kuna majira yake chini ya mbingu. Upo wakati wa kucheka, uko wakati wa kulia. Wanadamu, tambua majira tulio nayo ni majira ya kulia. Panda kwa machozi sasa. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe.
Ayubu anawauliza akina Sofari na akina Mtemani na pamoja na mke wake, je, tupate mema tu tusipate mabaya? Wakamuona Ayubu hayuko kiroho. Ndipo tumesoma Ayubu 42. Majipu ya Ayubu yakakauka. Na leo majipu yako yakauke, korona akauke, mauti ikauke. Haya, sema amen yenye nguvu. Majipu yakakauka. Watu waliokuwa wanatazamia kwamba Ayubu kesho hata kuwepo, wakamuona sura ya 42. Sikiliza baba, mama na Mtanzania, msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu mwenyewe, wala si mwanadamu. Shika Mungu, acha kusikiliza watu. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Kipindi hiki watumishi akina Sofari, akina Mtemani utawaona. Bwana anasema nikileta mabaya, nikileta magonjwa, yakatukia majanga ya duniani, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kufunga na kuomba, mimi Mungu nitasikia na nitaponya nchi yao. Nani aliyekuloga wewe? Leo nakataa kuomba, unaenda kwenye nyungu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 16. Je, atakaporudi Yesu hataikuta imani duniani? Hilo ndio swali. Parapanda italia. Mama, baba, utakutwa wapi? Kwenye nyungu. Heri mtu yule atakayetunza taa yake ikiwa na mafuta, ikiwa na maombi. Yesu akatoa mfano wa wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu. Wako sita wenye busara, wako sita wapumbavu, waliobeba taa bila mafuta na waliobeba taa na mafuta. Kanisa haliendeshwi kwa chips mayai, kanisa linaendeshwa na maombi. Soma Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi 22. Kanisa inafundisha watu wote walipokuwa wamekwisha kubatizwa, Yesu naye amebatizwa. Tunaweza kubatizwa wote Tanzania nzima. Yesu naye akabatizwa kama ulivyobatizwa. Biblia inasema alipokuwa naomba Yesu, mbingu zilifunguka. Narudia tena, mbingu zilifunguka. Nasema mbingu zikamfungukia. Na kwenye ibada ya leo utakapokuwa naomba, mbingu zitakufungukia. Wengi walibatizwa wakarudi nyumbani, lakini mmoja alipobatizwa, baada ya ubatizo akaingia kwenye maombi. Tunao Wakristo wangapi wamebatizwa na waombi? Rundo. Wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Wako watumishi waliokufa kiimani totally absent. Yesu anaomba, mbingu zikafunguka. Na jioni ya leo mbingu zitafunguka.
Nasema ndani ya siku hizi 40 mbingu zitafunguka kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa lako na watoto wako. Unaweza ukawa na jina kubwa, lakini ndani umebunguliwa. Ayubu anamuona Bwana, anasema Mungu najua. Ukitaka umuone Mungu, fahamu Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake kwetu hayawezi kuzuiliwa. Ayubu 42 mstari wa 2 anasema najua ya kuwa wewe Mungu waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana akisema ndiyo kwako lazima iwe ndiyo. Bwana akisema uishi, mama baba, utaishi. Hiyo ni point namba 3. Ukitaka umuone Mungu, liamini neno lake, wala usiangalie mapito yako, usiangalie majaribu yako, usiangalie udhaifu wako, bali angalia ukuu wa Mungu. Ayubu 29 mstari wa 12 hadi 20 anasema, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia. Baba, mama, ukilia Bwana atakuokoa. Bwana anasema nalimuokoa yatima na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Wako watu wanatoa vitisho kwamba hawatalisaidia taifa hili. Bwana Mungu wetu leo tumuombe atusaidie. Bwana anasema nitamponya yeye anayewindwa. Leo tunawindwa. Hapa ninapoongea wachungaji 10 nao wajua wamekufa hapa mwezi wa 5. Wenye sukari, wenye presha, wenye nini wanaondoka ndugu zangu. Lakini kwa nini wafe sasa? Yuka anayetuwinda kasimama nyuma ya korona ili kula maisha yetu. Leo Bwana anasema watu lao lazima waliwe, wakulao lazima waliwe. Bwana leo hatateta nao wanaotuteta, hatapigana nao wanaopigana nasi katika ulimwengu wa roho. Bwana anasema nitamuokoa yeye anayewindwa. Uhai wetu unawindwa, maisha yetu yanawindwa, pepo la mauti limeachiliwa, lakini kwa jina la Yesu mauti lazima tuishinde. Hii ni vita. Bwana anasema mkiniomba nitamponya yeye aliyefanywa kuwa mawindo katika meno ya mwindaji, nami nitaziongeza siku zako za kuishi kama mchanga. Hii ni Biblia. Mama, baba, siku zako ziongezwe kama mchanga. Bwana hakurejeshe utukufu wake, baraka zake, afya yake, heshima yako irejee kwa jina la Yesu. Ayubu anasema na utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu utarejezwa upya mkononi mwangu. Nani atatuokoa? Nani atatukomboa? Kila mtu anataka kuishi. Kifo.
Ni roho. Anasema niende wapi? Nijifiche mimi? Nikienda chini yupo, nikienda juu yupo. Anasema mwanadamu umewekewa mpaka usioweza kuuvuka. Kifo ni mpaka. Biblia hii tunaweza kuisoma kwa makengeza, lakini nataka uisome Biblia kwa usahihi, usilipue. Wengi wetu hatusomi maandiko. Hata tukijaribu kufanyia hermeneutics, kuandikia kwenye kitabu, bado mbishi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Ayubu 14:1. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe mwanadamu. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya mwezi, hesabu ya miezi yake anayo Mungu. Mama, siku zako za kuishi zimeamriwa, na hesabu ya miaka yako anayo Mungu. Pokea 70, pokea 80, pokea 120. Bwana anasema acha kumwangalia yeye aliyekufa, mwacha apumzike. Ndugu zangu wapendwa, uhai wetu hauko kwa wanadamu. Yale mambo ya kibinadamu tutayafanya, lakini tukiliacha la Mungu twafa. Vaa barakoa, nawa mikono, chapa maombi. Hali ya hewa imechafuka, pumzi tunayoivuta si yenyewe. Vaa barakoa masaa yote utokapo nyumbani kwako kwenda popote. Acha ubishi. Usiwasikilize akina Sofari, akina Mtemani ambao wanakudanganya na imani nyepesi. Lakini wana science huko waliko wamechafua hali ya hewa. Kwa lazima tujikinge na mabaya. Biblia inasema mwenye haki huona maovu akakimbia, bali mpumbavu yaendea akaangamia. Ukisema korona haipo, we mpumbavu. Ukisema korona haiui, we mpumbavu. Korona ipo, korona inaua, lakini Mungu anaponya. Kama unataka kumuona Mungu, hata kama umeanguka kiroho, umeanguka kiimani, umeanguka kiuchumi, fahamu kwamba kuna kuinuka tena. Wewe anapoitishwa maombi ufungi. Wewe tunapokutanika, wewe unakula kama mchwa. Tangu Januari 1 unaikaribia Desemba 31, wewe ni menyu tu. Viazi vyako, vitumbua vyako, chips mayai kwako, miwa barabarani yako, mahindi choma. Hupitu kitu. Huu ni wakati wa kanisa kufunga, sio wakati wa kula mabara, mabara gara. Do you know baragaras? Sio wakati wa kula mandazi. Madaktari wanahangaika, serikali inahangaika. Wewe uliyeitwa nawe muite Bwana Mungu wako, labda atatuokoa tusiangamie. Mtumishi Wa Mungu Yona sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Wakati amekata tamaa, anajua mwisho wake wa kufa umewadia, yuko ndani ya tumbo la samaki, anasubiri kufa. Siku ya kwanza hajafa, siku ya pili hajafa, siku ya tatu akashtuka. Mtumishi wa Mungu huyu akamwomba Bwana. Haleluya. Ndipo Yona aliyekuwa ombi akaanza kuomba, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu, kwa sababu ya dhiki zangu, naye akaniitikia. Yona akaomba akamwambia, Baba, ukinitoa humu kwenye tumbo la korona, nitakutolea sadaka, nitakutumikia. Usifanye masiara brother. Ibada na sadaka vinakwenda sambamba. Maombi na sadaka vinakwenda pamoja. Wafalme wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 30. Sadaka inaleta urejesho. Mahali ambapo pana mauti, pana njaa, pana dhiki, pana tabu, kupitia sadaka Mungu huondoa. Soma habari za mjane wa Sarepta. Yule mama anamwambia nabii Elia, nimebaki na kibaba cha unga, nataka nitengeneze cones nile mimi na mwanangu halafu tufe. Maana yake huyu mama alikuwa anakabiliwa na kifo mbele yake. Nabii Elia akamwambia mama, nitengenezee mimi kwanza, mtumishi wa Mungu, nile. Yule mama shingo upande akaenda akatengeneza ule mkate akaleta. Mtumishi wa Mungu alipokula, Biblia inasema pipa la unga, kile kibaba cha unga ndani ya pipa kikwisha, na kale kachupa ka mafuta hayakwisha, miaka 3 na miezi 6. Mungu wetu ni utoshelevu wetu. Baba, mama, utakapomtolea Bwana sadaka ndani mwa maombi haya, yeye atakuwa utoshelevu kwako. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unacheka. Wakati wengine wanahuzunika, wewe utakuwa na furaha, kwa sababu fadhili za Bwana ni za milele, zitakuwa kwako. Baadaye yule mtoto wa yule mama, baada ya miaka kadhaa, yule mtoto akafa. Yule mama akaenda kwa Elia akamwambia nabii, mwanangu kaugua ugonjwa akafa. Tunamuona mtumishi wa Mungu anamwambia, baba, umenileta katika nyumba ya huyu mjane ili dhambi yake ikumbukwe. Kumbuka Mungu amenilisha, kumbuka Mungu amenitunza. Bwana tenda muujiza. Elia akaomba juu ya mtoto aliyekufa na yule mtoto akafufuka. Jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, huduma yake ifufuke, kazi yake ifufuke. Kwa jina la Yesu pokea ufufuo. Sadaka inafungua vilivyofungwa miaka na miaka. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 28. Mwanamke Mshunemi. Yule mama Mshunemi mwenye cheo, boss, akamwambia mme wake, mtu huyu ni mtu wa Mungu huyu, naomba tumjengee nyumba, naomba tuweke kitanda, naomba tuweke taa, anapopita katika mji huu aingie Wakafanya hivyo mara kwa mara. Siku moja Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, atendewe nini huyu mama anayetutunza namna hii? Atendewe nini mtu yule anayetunza kanisa? Atendewe nini mtu yule anayetunza watumishi wa Mungu? Atendewe nini? Kwenye kanisa lako kuna watumishi, lakini leo unaweza ukaenda hata kwenye dini kubwa kubwa huko, mapadri, masista, wachungaji, walimu wanaishi maisha fulani magumu, wakati waumini wao hawaangalii. Kama umwangalii mtumishi anayesimama kuichunga roho yako, ukaleta mambo ya akina Hagai, unakimbilia nyumbani mwako, unaiacha nyumba ya Mungu ikiwa katika hali ya kuharibika. Makanisa yote haya lazima yatunzwe na waumini. Narudia tena, makanisa yote lazima yatunzwe na waumini wake. Msiwapite watumishi wa Mungu. Hawezi kukuta muumini ana magari 5, 6, 7, lakini father wake, sister wake, mchungaji wake hana gari. Anaona sawa, ni sawa kwa sababu yeye ni kipofu. Wale wanakesha kwa ajili ya roho yako. Narudia, hao wanakesha kwa ajili ya roho yako. Unaonaje unapita kituo cha daradara, unakutana na sister ama padri ama mchungaji anasubiri kupanda daradara, wewe unapita na gari, unajisikiaje? Tuwe na akili. Maana yake nikijiongelea mimi mnasema nataka gari. No, siko huko. Nafundisha habari ya utumishi Tanzania nzima. Unaonaje unakwenda kijijini, mwalimu wako wa darasa la kwanza A, E, I, O, U anakaa kwenye nyumba ya mbavu za mbwa, wewe una gorofa. Yeye ndiye aliyekufanya ukawa profesa, yeye ndiye aliyekufanya ukawa daktari, yeye ndiye aliyekufanya ukawa rais, ukawa mbunge, ukawa mkuu wa mkoa, mwalimu wa A, E, I, O, U. Lakini leo kaangalie maisha yao, ndivyo walivyo hawa baba zetu wa imani, mapadri, masista hawa walitufundisha Mungu yupo, amri 10 za Mungu tukaishika. Si ajabu wengine tungekuwa wachawi au waganga kienyeji, lakini kwa sababu walitufundisha A, E, I, O, U, leo karama kubwa zinaonekana kwetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ni rahisi leo kumwamini profesa kuliko kumwamini mwalimu wa primary school. Lakini aliyekuondolea ujinga, huyo ndiye mzazi wa kweli. Usimdharau baba yako, usimdharau mama yako, hata kama umesoma. Nenda kijijini kwenu, kabadilishe mazingira ya kwenu. Sio nakaa kwenye nyumba hapa ina maana, halafu kijijini tembe. Tafikiri baba yako mchawi. Kama unapenda mambo mazuri, watendee na wengine mazuri. Hili ni neno la Mungu. Yaliyofungwa, Bwana anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya uzima, madirisha ya uponyaji, madirisha ya baraka, madirisha. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Nijaribuni muone. Mama akajaribu akaona. Na wewe baba, ndani ya siku hizi 40 jaribu Mungu umuone. Tusiandikie mate. Mama, baba, Mungu akukumbuke. Hatakumbuka jina lako tu, atakumbuka na sadaka zako.
Ndio maana Yesu akasema hazina ya mtu ilipo, sadaka za mtu zilipo, ndipo na roho yake itakapokuwepo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.